Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika taifa letu. Lakini tumekuwepo na baba yetu mwingine anayeitwa Shehe Abedi Amani Karume, ambao viongozi wote wawili walishatangulia mbele za haki. Kama alivyosema makamu mwenyekiti, wako watu ambao walikuwepo kipindi muungano unaanzishwa, wako wazee hapa, lakini ukiwahesabu hata walioko katika hapa kwenye mkutano huu hawawezi wakafika 50. Tulio wengi tulioko hapa tumekuta historia, lakini wako wengine ambao walishuhudia utawala wa Abedi Amani Karume, lakini wako wengine walioshuhudia utawala wa Mwalimu Nyerere, lakini wako vijana wengine ambao wamewakuta viongozi wale walishang'atuka na kustaafu katika nafasi zao. Kwa hiyo imeshabaki ni historia ya kusoma kwenye vitabu, imeshabaki historia ya kupata masimulizi kutoka kwa wazee wetu. Lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa awamu hii ya sita, imesema siku hii ifanywe kuwa maalum ili watu wa umri na marika mbalimbali waweze kupata historia ya muungano wetu. Ndugu zangu, nataka niwaambie muungano huu uliasisiwa na watu hao wawili, Mwalimu Nyerere pamoja na Karume. Historia inasema walifanya mazungumzo ya siri sana kabla hawajafikia makubaliano ya muungano. Hata walipokuwa wakikutana walikuwa hawaendi na wasaidizi wao. Kama walikuwa na wasaidizi, basi walikuwa wanawaacha nje, wao wanajifungia ndani, wanazungumza tunataka kufanya nini. Na hatimaye tarehe 22 ya mwezi wa 4 ya mwaka 1964 ndio wakafikia maamuzi sasa ya kukubali kuwekeana sahihi kwamba mazungumzo hayo yakubaliwe.
Tumesoma kwenye history hiyo.
Na hapo ndipo kwa mara ya kwanza walipochukua wasaidizi wao kuwa karibu nao katika kusaini makubaliano yale. Kwa hiyo siku hiyo ikaanza kuweka alama ya nini kitakachokwenda kufanyika. Lakini makubaliano yale yalizingatia mambo mengi. Yalizingatia historia ya watu wanaoishi Zanzibar na historia ya watu wanaoishi bara, kwamba watu hawa ni ndugu. Kipindi hicho wanazungumza muungano, Wanyamwezi tayari walikuwa wanaishi Zanzibar. Kipindi kile wanazungumza muungano, Wapemba na Waunguja walikuwa wakiishi bara. Na hata kwenye serikali zao za kwanza, wakati serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inaingia madarakani chini ya Karume, hata ukipewa orodha ya majina ya viongozi waliopata nafasi mbalimbali kwenye chama na serikali, yalikuwepo majina ya watu ambao wanatoka bara. Lakini hata Nyerere alipokuwa akitengeneza serikali yake huku bara, walikuwepo viongozi walioingia kwenye uongozi wa chama pamoja na serikali waliokuwa na majina ya kutoka Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia yote yale, wakaona hawana sababu ya kuzitenganisha nchi hizi kuwa nchi mbili. Ni sawa na leo Tabora uitenganishe kuwa mikoa miwili au mitatu, wakati mkoa mzima wa Tabora ukienda Sikonge, ukaenda Kaliua, ukaenda Urambo, ukaenda Uyui, utakuta watu waliokuwa huku wengine wamehamia kule, watu waliokuwa wako huku. Kwa hiyo hata muungano wetu ulikuwa na sura hiyo. Na leo siku moja nilikuwa napitia kusoma historia, nilikuwa nasikia walikuwepo watu wanaitwa kina Omar Bakuri, mawaziri kule Zanzibar, lakini ukifuatia historia yake ni Wanyamwezi wa huku. Wako leo ukisoma kwenye historia ya Zanzibar utakuta akina Juma Nunga ni Wasukuma wa Shinyanga wamehamia kule. Leo wako kwenye baraza la mawaziri pale, kuna vijana fulani tulikuwa nao mmoja wa vijana. Kuna kijana mmoja anaitwa Mihayo.
Sasa Mihayo inapatikana Zanzibar, inapatikana huku Mwanza, Shinyanga pamoja na Tabora. Kwa hiyo ukija kuangalia leo kuna dada mmoja kule alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana na leo ni waziri, anaitwa Mwita. Sasa fikiria kama Mwita anaweza akapatikana Dar es Salaam au Zanzibar. Mwita anapatikana kwa Wakurya kule Mara. Kwa hiyo ukija kuangalia nchi zetu hizi mbili kwa kipindi kile ambapo zilikuwa zinaitwa nchi mbili tofauti, lakini ilikuwa ni nchi moja ambayo ilikuwa imegawanyika katika vipande viwili. Kwa hiyo wazee wetu wakaamua kufanya tuziunganishe nchi, tuwaunganishe na watu wao, na ndio hicho ambacho kilifanyika mwaka 64, na leo tunaendelea kuienzi mambo hayo ya muungano. Na hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere pamoja na Karume walipoondoka kwenye madaraka, wote viongozi waliochukua hatamu za uongozi upande wa Zanzibar leo wako awamu ya 7. Rais aliyoko kule Hussein Mwinyi ni rais wa 7 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini na sisi huku tukiwa na serikali ya awamu ya 6, maana yake Mama Samia akiwa ni rais wa 6 wa nchi hii, bado hakuna hata awamu hata moja ambayo ilishawahi kupuuza kitu kinachoitwa. Kwa hiyo muungano huu umekuwa wenye mafanikio makubwa. Ziko nchi mbalimbali duniani na katika Afrika yetu hapa zilishajaribu kufanya kuunganisha nchi mbili au nchi tatu iwe nchi moja, lakini imeshafika mahala wakavurugana na wakaachana.
Hawawezi wale.
Lakini sisi kwa Tanzania, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar, bado tumeshikamana, bado tumeimarika, tayari kwa kuletea taifa letu maendeleo endelevu ambayo tunayo.
Na tuna Wazanzibar hapa kina Sina Habari.
Na mimi nachotaka kuwaombeni wa Tanzania wa Sikonge, muungano huu uwe ndio kipimo cha kuendeleza ushirikiano, amani, utulivu, na ndio zikawe tunu na ngao katika maisha yetu.
Marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na Shehe Abedi Amani Karume. Sasa ni miaka 60 tangu wazee wale watumie busara za kuunganisha Zanzibar na Tanganyika na baadaye kugeuka kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa miaka yote hiyo sisi tumekuwa wamoja. Muungano huu una umri mkubwa kweli kweli. Niliwahi kusema na ile siku ya kwanza na leo narudia. Leo tunasherehekea miaka 60. Nikiangalia hapa hapa wenye miaka hiyo walikuwepo wakati huo ni wachache mno, akiwepo na katibu wetu labda pengine Magdalena Ndwete, yeye alikuwepo wakati wa muungano, yeye alikuwepo, lakini wengi wetu hatukuwepo. Kwa hiyo muungano una umri mkubwa. Sisi ni kina nani tuliokuta muungano? Muungano ulikuwepo kabla hatujazaliwa, lakini leo tupo tunasherehekea muungano huo. Kwa kweli ni jambo jema sana. Sisi tunayo furaha kubwa. Tumekuwa tuna mwingiliano mzuri tu na ndugu zetu wa Zanzibar kama taifa moja, tumekuwa wamoja. Leo tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni anatoka Zanzibar. Na mimi nasema sisi ambao hatujafika huo umri wa muungano hatuna sababu yoyote, nikiwemo mimi hapa. Mimi hata 50 sijafika bado. Nimewahi kuzeeka tu, pengine si kwa ajili ya shida. Nimeona kama nimewahi kuzeeka, lakini hata 50 sijafika. Sasa mimi ukiniambia na uchokonoa muungano, hapana, sio kweli. Wale wa rika la kwangu na kushuka chini, sisi tutaendelea kuenzi muungano. Watakaoendelea kuchokonoa basi wale ambao walikuwepo enzi hizo za muungano, sisi tunaufurahia tu.
Wito wangu kila mwananchi mwenye uwezo, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye uwezo, nendeni mkajipime. Muda bado, sawa, msiwapuuzi walioko madarakani, lakini muda ukifika, twendeni tukajitokeze kwa wingi, kuanzia serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini wenye viti wa vijiji, ili muda ukifika tupate viongozi watakao.
Sikonge. Naomba salamu hizi zifike kwa sababu tuna uwakilishi wa aina mbalimbali, lakini twendeni tukaungane mkono. Si mnajua CCM huwa tuna jambo ndogo. Uongo uongo?
Na Ndwete ashukuriwe.
Ndwete ashukuriwe. Ndwete ashukuriwe. Tuthabiti, tulieni hivyo.
Baada ya kusema haya, wananchi wenzangu wa Pangale ninawapenda sana. Mungu aendelee kuwajalia afya njema, lakini Mungu aendelee kuwapa amani, aendelee kuwapa mshikamano, lakini tuendelee kuenzi muungano wetu. Muungano una jukumu kubwa la kuunganisha Tanzania. Tanzania ndio maana hapa wakati tunasalimiana tunamtaja na Rais Mwinyi kwa sababu ni rais wa Zanzibar, yuko ndani ya muungano.
Mwinyi ashukuriwe. Mwinyi ashukuriwe. Tulia.
Mkazi huyo hapo. Aisee.
Baada ya kusema hayo, tunao watendaji wetu wa serikali, lakini taasisi mbalimbali za serikali. Twendeni tukaungane, tuwe kitu kimoja.